Kila mara ambapo Mungu anakutendea jambo, kila mara Mungu anapotenda jambo juu ya maisha yako, kila mara ambapo Mungu anafanya jambo fulani katika maisha yako, anakaa kwenye kona fulani. Bwana Yesu asifiwe. Akisubiri urudi useme asante. Kila wakati ambapo Mungu anaachilia jambo lake katika maisha yako, anakaa kwenye kona. Jesus, si kama naongea na mtu. Anakaa kwenye kona, anasubiria aone kama utarudi kusema Yesu asante. Ajuaje hilo? Angalia kitabu cha Luka Mtakatifu 17, Luka Mtakatifu 17, kitabu cha Luka Mtakatifu 17, 15 mpaka 17. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna wakoma 10. Yesu Kristo alipokuwa akipita, Yesu Kristo alipokuwa akipita, Bwana Yesu asifiwe, alikutana na wakoma 10.
Amen. Cool.
Akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Biblia inaniambia ikisema walipokuwa wakienda wakatakasika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mmoja wapo ndiye akasema, ngoja nirudi nikaseme asante. Kristo Yesu anauliza swali, hamkuwa 10 mliotakasika, mlioponywa? Wale kenda, wale 9 wako wapi? Wako wapi? Mbona umerudi wewe peke yako msamaria? Mbona umerudi peke yako? Kila mara Yesu anapokutendea, Mungu anapokutendea, anakaa kwenye kona kusubiri kama mtarudi kumwambia asante. He is here today, yuko hapa leo na atakutendea, wala hana mashaka, nguvu zake anazo na uweza wake anao. But will you come back to say thank you Jesus? Will you come back? Will you come back again? Utarudi tena kumwambia asante, utarudi tena, moyo wako utakusemesha kwamba sasa ni zamu ya kumwambia asante. Are you going to do it? Utafanya? Are you going? Utafanya? Mtu wa Mungu, si kama mnanielewa vizuri.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kila mara Kristo Yesu anapotendea mtu jambo, anakaa kwenye kona akisubiri urudi kusema asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And this person, huyu mtu aliyerudi kumwambia Kristo asante, alirudi kwa unyenyekevu mkubwa. Biblia inasema alipomkaribia Kristo Yesu alianguka kifudifudi, akapiga magoti akamwambia asante. Hii hali imenitesa muda mrefu, hakuna namna, hakuna chochote ambacho nilikuwa nikifanya. Kwa nini? Mikono yangu ilikuwa ina ukoma, na kawaida ya ukoma unapoingia kwenye mikono, unapoingia kwenye miguu, unakata vidole vyote kiasi kwamba unaweza ukashindwa kula. Yule mtu alitambua na alifahamu hali ile ya ukoma ilikuwa imemtesa kwa kiasi gani. Halo mbinguni. Alielewa namna ya uzito aliokuwa nao, ile hali aliyokuwa akiipitia. Ndio maana aliporudi kumwambia Bwana, Biblia inasema alianguka chini because he didn't understand. Hakuelewa wow, namna gani ilivyotokea. Alianguka kifudifudi akamwambia Kristo Yesu, nakushukuru, nakushukuru Jesus.
Jesus.
Kristo naye akasema, mbona mlikuwa 10, umerudi mwenyewe. I'm sure wale 9 walikuwa wakiangalia mikono yao, wakiwaza, wakijua yes, kawaida ya ukoma unapokuwa ndani yako unakula vidole, si unajua inakuwa kama vitu vinavyowasha. Unajua ukoma unakuwa unawasha, unapekenya ndani kwa ndani, unapekenya ndani kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. I'm sure waligundua wamepona, waligundua haviwashi tena, hakuna vitu vinavyowasha tena. Sio kama mnanielewa, kwa sababu vidole haviwezi kukua ndani ya dakika moja. Waligundua hakuna kinachowasha tena.
10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakijiangalia ukoma ni kama, yani ni kama ile hali ya ukoma bado ipo, lakini hakuna kinachowasha tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda wakasema ngoja tusubiri kwanza wiki ipite, ngoja tusubiri kwanza mwezi upite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyu mmoja alipogundua kuna mabadiliko, oh my God, alipogundua kuna mabadiliko tu yametokea, alijua mabadiliko ya kutokea tu kwa sababu ametokea. Alijua kuna mtu aliyesababisha mabadiliko haya yatokee. Alikimbia haraka akasema, Kristo Jesus, thank you.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Thank you. He didn't wait. Hakusubiri muujiza ukamilike. Hakusubiri hichi kikamilike. No, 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 no. He went akasema asante. Na angalia Kristo Yesu alichokisema, alichomwambia yule mtu, akasema ninasikitika kwa sababu kenda hawajaja, lakini kwa sababu umerudi mwenyewe, kwa sababu umekuja mwenyewe, imani yako ikakuponye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yako manake Kwa kurudi tu kusema asante, nenda muujiza wako ukamilike.
Kuponya. Amen.
Haleluya. Katika kanisa la leo, katika kanisa la leo, katika dunia ya leo imejaa wale kenda, imejaa watu 9. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa leo limejaa watu 9.
9.
Wachache sana wanaokuja kumwambia Mungu asante. Oh, si kama mnanielewa. Kuna mtu mwingine anasubiri limuujiza likamilike liwe likubwa ndo ningeenda nikamwambie, bila kuelewa na bila kufahamu ya kwamba for your testimony, kwa shuhuda yako kukamilika, kwa muujiza wako kukamilika, anza pale pale ambapo unajua amefanya.
Amen.
Pastor, kichwa kilikuwa kinauma lakini vidonda havijapona. Anzia pale pale ili vidonda vya tumbo pia vie.
Yeah.
Si kama naongea na mtu leo.
Amen.
I'm telling you the truth, nakwambia ukweli. Tutapiga maktamu kama wachungaji kila siku kukuombea, linapona tatizo, at least unaanza kuona muujiza fulani, lakini kwa kutokuwa na shukrani hakuna kinachokamilika. Hata kinachokamilika ni kama kinarudi nyuma. Si kama mnanielewa? Hata kinachotendeka ni kama hakikamiliki. Why? Because we don't have, hatuna hali moyo ya kumwambia Bwana asante. We don't have. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Pastor anachukiwa na kataliwa. Umekuja pastor amekuwekea mkono, umeenda tu siku ya kwanza umepigiwa simu ya kazi. Anzia pale kumwambia asante, hata kabla hujaenda kazini, anzia pale kumwambia asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't thank your pastor, usimshukuru pastor wako kwa sababu pastor wako in fact hana nguvu. Kwa sehemu unaweza kumwambia asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini deep inside ndani yako sifa na utukufu mrudishie.
Yesu.
Yeah. Hallelujah.
Amen.
Naongea na mtu ambaye anampenda Mungu.
Amen.
Kama unampenda Yesu, mpiga mkono wako namna hii. Thank you, thank you. Asante kwa sababu unampenda. Thank you kwa sababu unampenda. Today nataka mentality yako, fahamu wako kumwelekea Mungu, nataka ubadilike, nataka ubadilike.
Oh, yes.
Alo mbinguni.
Amen.
Because I'm seeing testimony, naona shuhuda nyingi sana Bwana akizitenda na zikidhihirika. But if you won't have, kama hautakuwa na attitude na hali moyo ya kumwambia thank you, ya kumwambia, oh Jesus, Jesus. Thank you Jesus. Yewe Mungu nasema, yeah, nasema
Asante.